Unajua kuna hii hali ya watu kutaka wengine wabadilike, lakini wewe haubadiliki. Yaani sijui ni wazeje, lakini kuna hii hali ambayo pengine mtu akikuta posti nzuri kwenye mtandao haichukulii kwanza yeye serious, kwanza imsaidie, yani aanze kuifanyia kazi. Anachokifanya yeye anasoma tu kidogo labda, afu anaikimbiza haraka haraka, yani ikawabadilisha watu wengine, lakini yeye mwenyewe pengine hajiwazi yeye, yani anaona kama hivi vyote ninavyopata ni vitu vizuri, lakini si kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya kubadilisha watu. Kwa hiyo unaweza kukuta hata wahubiri wanaandaa pengine mahubiri yao, lengo yani kukimbilia kwenda kuwaelezea watu, kuwabadilisha watu, lakini yeye mwenyewe hajamfanyia kitu chochote. Pengine hata kwaya, pengine kuna kwaya nyingine zinaimba nyimbo nzuri, lakini hizo nyimbo hazijawahi kuwabadilisha wao. Yaani wanafikiri labda kazi yao ni kuwaimbia watu wengine wabadilike, afu wao hawahusiki. Yaani sisi ni kama ndio ile usemi unasema ni kama kengele, ni kazi yetu kupiga tu pam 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 pam. Alafu watu wakishaingia kanisani sisi tuko busy na mambo yetu. Yaani ndivyo dunia sasa hivi na hisi tunakoelekea. Tunaposti vitu vizuri lakini hatuna muda navyo sisi. Yaani tunafikiri ni kwa ajili ya watu wengine. Yaani ukiona tu kitu fulani hivi, hii, watu wapeleke, watu wabadilike kabisa. Watu wabadilike. Anza na wewe sasa, anze kukufanyia wewe, anza kubadilika wewe. Hebu tuanze sasa hivi. Mungu atusaidie. Tuanze kubadilika. Hata mimi naye posti ujumbe sasa hivi. Naanza hapa hapa sasa hivi. Siku njema. Kazana kubadilika. Usikimbilie tu kubadilisha watu. Pambana pia na roho yako. Ujumbe wote mzuri unaoona, ujue ni wa kwako. Wewe hapo, wewe. Wewe. Mimi Prosper Kessy.